Karibu ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, mimi ni David King. Mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Nyegezi wilayani Nyamagana hapa mkoani Mwanza, Afande Theresia Maganga amewaomba wazazi kuwa karibu na watoto wao wakati huu wa likizo. Amesema kuwa karibu na watoto ni swala njema na hivyo hupunguza uhalifu na ulawiti kwa watoto. Ametoa wito kwa wazazi wanaopenda kuwasafirisha watoto wao kwa ndugu mikoa ya mbali kwamba pale mtoto anapokuwa hana uhitaji wa kusafiri huko asifanye hivi mara moja, na bali asalie nyumbani tu. Kufanya hivyo ni kumlinda mtoto huyo.
Tunapoenda kwenye hii likizo sasa, unakuta mzazi anataka sasa hii imefika likizo, mtoto aende akasalimie ndugu, jamaa na marafiki. Mtoto utakapomuona hataki kwenda kule kwa yule ndugu unapomwambia, au kwa jamaa au kwa rafiki, labda anasema mimi mama sitaki kwenda huko, au baba mimi sitaki kwenda huko. Usimlazimishe mtoto akaenda. Mwache mtoto akae pale nyumbani, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zetu ambao tunaishi nao ambao pia ni majamaa zetu, ni moja ya wale watu ambao wanawafanyia watoto wetu vitendo vya kikatili ambavyo ni huo ubakaji na ulawiti. Kwa sababu mzazi utamwamini yule ndugu, lakini mtoto anakuwa anaogopa wewe kukwambia kwamba mama, mimi nikienda kule labda anko atanifanyia 1 2 3. Hebu jitahidi umwache yule mtoto akae pale nyumbani na ufuatilie, utagundua kitu kwamba labda mtoto akienda huku, labda mjomba anamwambia labda kae hapa, atamshikashika sehemu ambazo sio, yani kwenye maungo yake, kwenye viungo vyake vya siri tunasema. Kwa hiyo tusiwalazimishe sana watoto hii likizo, sijui uende kwa mjomba, uende kwa, kama mtoto hataki kwenda kwa mjomba, kwa shangazi, kwa nani, hebu mwache akae pale nyumbani. Alafu pia tusiwaamini sana, tusimwamini kila mtu tunayempokea nyumbani kwetu. Tunapokea wageni majumbani kwetu. Tunavyowapokea wale wageni wakija pale nyumbani, tunawaacha, labda unasema fulani mtoto utalala na mjomba au utalala na nani. Sasa hivi dunia imebadilika, kuna ndugu zetu tunawapokea, lakini ndo wale wale ambao ndo wa kwanza kuharibu watoto wetu. Kwa hiyo wazazi tuwe makini pia kwa watu na kwenye familia zetu, kwa wale watu ambao tunaishi nao. Dunia sasa hivi imebadilika, kwa hiyo tusimwamini kila mtu, usimwamini hata kama ni kaka yako, hata kama ni dada yako. Ndo hao hao ambao watoto wanapokuja, wanapokwenda shule labda wanaenda mafundisho au wapi, hem tufuatilie kweli amefika kule alipokuwa anaenda. Kwa sababu kuna mtoto anaweza akakuaga, mama anaenda sehemu fulani, we mama uko busy, unamwambia haya we nenda. Ujali mtoto amerudi saa ngapi, hata kama amerudi usiku we unaacha tu, yani ufuatilii. Kwa hiyo hii pia inachangia mzazi wewe mtoto wako kuharibika, kwa sababu anaona mzazi yuko busy anifuatilii, kwa hiyo mtoto anafanya kile anachojisikia. Alafu pia tuangalie marafiki walio watoto wetu, marafiki zao ni wakina nani, wale marafiki zao wana